Naitwa David Michael Mwakalalile ambaye ni msimamizi wa hii kazi upande wa mkandarasi. Kuna jambo ambalo nimejifunza tangu tumeanza huu mradi ambalo ni la msingi sana. Kuna kukosekana kwa taarifa za mara kwa mara kutoka kwa mamlaka fulani kwenda hasa kwenda kwa wananchi. Malalamiko mengi ambayo nimeyasikia ni kero kubwa sana ni barabara kutokukamilika. Hii ni ya kwanza na ni kubwa kwa sababu mkataba umesainiwa mwaka tarehe 29 Julai 2019 ukiwa umekusudiwa ufanye ndani ya mwaka mmoja, jambo ambalo halikuwa, kwa Kiingereza tuseme halikuwa practical, kwa maana ya kwamba mkataba umesainiwa wakati barabara haijaandaliwa kwa asilimia kubwa. Nimeanza kazi mwezi wa 4 mwaka huu 2021. Tangu nimefika tulikuwa tumefanya kazi kipande hiki cha lami na kipande hiki ambacho sasa hivi tumesimama mpaka tabaka la lami pale kwenye kona, na hapa tuliposimama mpaka tabaka la kabla ya lami. Lakini kulikuwa kuna kipande sehemu kubwa ya barabara kutokea kwenye hii kona ya Dawasa mpaka mwisho wa barabara ambapo kulikuwa kuna miundombinu ya maji, mawasiliano, umeme na baadhi ya properties ambazo nyingine mpaka sasa zipo, na tunaweza tukaondoka kwenye huu mradi barabara ikawa haijakamilika kama ilivyokusudiwa. Na namshukuru ofisi yako ya mkuu wa wilaya ilifanya ziara hapa mwezi wa, naweza nisikumbuke, lakini mheshimiwa mkuu wa wilaya alifika hapa na alishuhudia hiyo hali na alitambua kwamba mradi ulikabidhiwa kwetu rasmi kwa maana ya barabara kamili, japo kwa upungufu kidogo wa mita kama 60, tarehe 13 Julai 2021, ambapo ndipo rasmi tulipoanza kazi. Hii taarifa mheshimiwa, nimebaini mimi mwenyewe kwa kukaa na viongozi wa serikali ya mtaa, hizi taarifa hawana. Kwa wananchi wanailaumu serikali, kumbe kulikuwa kuna vitu ambavyo wangekuwa wanaambiwa kwamba kulikuwa kuna changamoto kwamba hii barabara itakiwa ikamilike ndani ya mwaka mmoja, lakini haijawezekana kutokana na changamoto chache ambazo bado zipo kwenye uwezo wetu, tumepambana nazo. Na uwezo wa mkandarasi si kulipa fidia au kutoa miundombinu. Huu ni ushirikiano kati ya serikali na vyombo vyake ambavyo hata hivyo kupitia ofisi yako na ofisi ya mkuu wa wilaya mliendelea kupush na hatimaye tarehe 13 Julai tulifanikiwa kupokea barabara yote ikiwa imekamilika. Kwa maana amini ikiwa tayari sasa tuifanyie ujenzi kama ambavyo tunaendelea. Kwa hiyo kuna kero ambazo wananchi wanazo wakiangalia muda mrefu ambao wamekaa bila barabara tangu 2019 mpaka 2021 ni miaka miwili. Kwa hiyo kumbadilisha mwananchi kwamba kuna mabadiliko ndani ya miezi hii minne inachukua muda na inahitaji sana taarifa za mara kwa mara au kusema updates kutoka kwenye vyombo vinavyosimamia mradi kwenda kwa wananchi, wajue kabisa kulikuwa kuna shida, lakini sasa imetatuliwa, na ndio maana mkandarasi ameongezewa muda mpaka mwezi Machi 2022. Isingewezekana kuongezewa muda kwa sababu ni kinyume na utaratibu, kukiwa hakuna sababu za kuongezwa muda. Na niseme Mheshimiwa Diwani katika taarifa yake, miongoni mwa kero alizoziongea kwa kuwakilisha wananchi, inaonekana hana baadhi ya taarifa. Nadhani hata hii ambayo ninaisema kwamba mradi unaruhusiwa kuendelea mpaka mwezi Machi 2022, wengi hawana.
Mkandarasi TANROADS mtakuwa mkikaa huko mtapata picha.
Nilitaka mjue hisia kali za wananchi kuhusu ujenzi wa barabara hii, na tumejifunza mengi leo, na mimi kuna mambo baadhi nimeyathibitisha hapa katika mkutano. Mimi nina historia sana, kama ambavyo nilisema mara ya kwanza, amesema mstahiki meya, kwa kinachofanyika hapa Makongo, yani tunaendelea kuifanya Makongo kama kisiwa kwa maendeleo wananchi waliojipatia wenyewe na nia nzuri ya Mheshimiwa Rais ya kuwawekea miundombinu mizuri, mkandarasi anatuangusha. Na ifike mahali wanasema ukivuliwa nguo chutama, yani kaa ujistiri. Hatuwezi sisi wote hapa tukawa ongo. Binadamu ana pande tatu tu. Wewe unavyojijua wewe kama Amos, mimi ninavyojijua, pili Mungu wako anavyokujua wewe na watu wanavyokujua wewe. Ila nyie wakandarasi, wewe wale wewe unataka kujijua kila pande. Yaani wewe unavyojijua wewe sahihi, Mungu anavyokujua sahihi, watu wa Makongo wanavyokujua wewe sahihi tu. Haiwezekani. Ndio maana unaambiwa kila mtu ana mapungufu. Mapungufu ataona watu wa pembeni. We mwenyewe huwezi kujifanyia tathmini. Lakini we hapa TANROADS hawana update zote, umewaambia hapa. Yaani wanakusimamia afu wao hana information zote. Mimi nimeshafika 66%, wao wananisomea 60. Hao waliokuajiri nao hawana uelewa wa barabara hii. Sisi wote hapa hatuna uelewa mzuri, na kama tungekuwa na habari tunazopewa tusingesema haya. Si ndio maana yake jamani? Hatuna tu taarifa. Yaani tuondoke hivyo. Sisi hatuna, utendaji wake wa kazi ni mzuri. Ulivyokuwa unaongea mimi nikaa hadi sikusikilizi kabisa. Yaani nikaa nataka hata kusinzia. Kwa sababu huwezi nenda na hisia na feeling za wananchi. Nimekosea. Lakini kwa ujeuri uliokuwa nao ulivyokuwa unaongea kwa kujiamini, wananchi ndio wanacho question, huyu ana nguvu gani? Anatoa wapi mamlaka na huu kujiamini? Hilo umelithibitisha leo mbele yangu. Kwamba unaongea unajiamini, huoni tatizo. Na sisi wote tunakusingizia. We huoni? Vumbi huoni. Vumbi ni halali yao, sio tatizo. Kuchelewa kwa kazi waongo. Mimi nachapa kazi. Sasa niseme tu ndugu wananchi, mimi niko hapa ni mkuu wa mkoa, ni kiongozi wa shughuli za serikali katika mkoa huu, na nikiwa hapa ndo namwakilisha Mheshimiwa Rais. Mimi kiufupi ni katika mkoa ni waziri wa kila sekta. Elimu likiharibika nitaulizwa, ujenzi nitaulizwa, afya nitaulizwa, maji nitaulizwa, kila kitu. Mimi sitokubali. Nitatimiza wajibu wangu. Tusidanganyane. Hawa ni tabia yao. Nimewakuta Temeke. Temeke wananchi wamelalamika hivi hivi.
Wakasema hao wanajenga barabara Makongo, wamekuja leo asubuhi. Wiki hiyo hiyo nikatoka kule nikarudi huko, wakahamisha vifaa Temeke wakaleta usanii tu. Temeke wamelalamikiwa hivi hivi barabara za TARURA kwamba hawaonekani, wamekuwa kero na nini hapa. Haya maboza unaona leo wameleta jana usiku, ndio nikajua. Wakasema hao wana mradi wa barabara ya Makongo na huko hawafanyi vizuri, tulishafuatilia sisi, tulishaenda mpaka huko. Wananchi wa kule wamekuja huko. Wananchi wa Sayo ni waelewa kwamba wewe unatuchelewesha hapo, una kazi wapi zingine? Wamekuja mpaka huku kuja kuwafuatilia. Mpaka Chanika unaambiwa leo. Kwa hiyo hawa uwezo wao sio mzuri, na hii ni tamaa ya kuchukua miradi mingi, alafu unaenda pale unapodaiwa sana ndo unapeleka hela, wakinyamaza unahamishia kwingine. Sasa kumeelezwa matatizo mengi, lakini kama unaambiwa kilomita 3 zilishamaliza matatizo, mbona hatukukuona kwenye hizo kilomita 3? Maana zote kilomita 4 si ngapi, kulikuwa na tatizo la fidia hapa, watu wameshaondoka. Hata hiyo kilomita 1 basi umeifanya vizuri sana, kwa sababu hakukuwa na tatizo. Niko wapi? Hii taarifa haina tofauti, ni yani wanakopi na kupaste. Nilipoapishwa kuwa mkuu wa mkoa, nilipotaka ni hii, nilipokuja mwezi wa 8 ni hii, na leo ndo maana nimekunyang'anya, nikamwambia hebu nipe. Ni hii changamoto kwa kilomita 4 za eneo la mradi, kilomita 3 zilichelewa kukabidhiwa kwa mkandarasi. Hivyo hivyo kipande cha kilomita 3 mkandarasi alikabidhiwa rasmi tarehe hiyo Julai. Haya, kuchelewa kuidhinishwa kwa malipo ya msamaha wa kodi, wewe unataka leo? Rais juzi ameongea vizuri kwamba tumeshaweka utaratibu mzuri wa VAT refund, unalipwa. Unaweza ukadai wakati unaelekea kukamilisha, wewe mapema tu tayari umeshaanza fidia. Watu wapo hapa hawajalipwa fidia, lakini kwa kupenda maendeleo wamesema endeleeni kwanza. Shida iko wapi? Kwa hiyo anatafuta tu visababu vidogo vidogo. Kwa kweli mimi kama mkuu wa mkoa kwa mara nyingine tena nilikuja nikasema sijaridhishwa, na leo sijaridhishwa. Mwenyekiti wa CCM hajaridhishwa, kila aliyesimama hajaridhishwa, wewe umeridhishwa. Wewe ni mtu aina gani?